Outer anchorage utaona kuna meli zisizopungua 13. Maana yake mitambo iliyoko pale ya kushushia mizigo, zile ship to shore gantry crane pamoja na zile rubber tire crane zinashusha mizigo yao ambayo ni ya zamani, kontena 18 kwa saa. Sasa kontena 18 kwa saa pamoja na zile guts kutoka 0 mpaka 12, maana yake unakuta pale zile ship to shore gantry crane gati moja unakuta iko tupu, haina hicho kifaa, wakati kwa hakika inatakiwa kila gati iwe na not less than 4 ship shore gantry crane, alafu pia 4 zile rubber tire gantry crane pamoja na vitu vingine vya namna hiyo ambavyo zinasaidia kushusha mizigo kontena 160 mpaka 100 per hour. Sasa hapo ndipo tutachangamka na tunaweza vizuri kufiti kwenye market ya kimataifa kama tutakwenda kwa haraka, lakini tukiacha kama ilivyo, mizigo yao itakaa bandarini miezi 2 na baadaye mazao yatakosekana kwenye masoko na mwisho wa siku kazi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba sana katufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya na wakurugenzi wake na wananchi wanahitaji uwekezaji huo ufanyike kwa haraka sana ili bahari yetu isije ikageuka ikawa bwawa la kuogelea. Basi baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikukaribishe.